Shalom, God bless you. Mungu awabariki sana mahali popote unaponitazama. I'm Prophet Justine. Hapa siku ya leo hata nizungumze na waimbaji wa nyimbo za Injili. Huu sio wakati wa kuhubiri Injili ya kubembelezana na kufumbiana macho. Kama unataka kubembelezwa, nenda ukabembelezwe kwenu, lakini hapa tutakugonga kwa mujibu wa sheria. Waimbaji wengi sana wa nyimbo za Injili walianza wakiwa na maisha duni, lakini baada ya Mungu kuwabariki na kuwapa kibali kwa watu, wakainuka kiburi ndani yao. Hawataki tena kuonywa, wanavaa kama makahaba, wanaimba nyimbo za mipasho. Kuna wengine walikuwa wakiimba vizuri wakati wa nyuma, lakini sasa hivi hawana tofauti na waimba singeli, hawana tofauti na waimba taarabu, hawana tofauti na waimbaji wa bongo. Sasa wengine wanasagana, sio kwamba hatujui, tunawajua. Wanajifanya wanatembea wanawake hivi, kumbe wanasagana. Na kuna wengine ambao wanazini, wanapokwenda kwenye wanasema matamasha, sio wameandaa tamasha wapi? Kwenye maloji kule wanakopanga au kwenye mahoteli, wanakutana na wanaume wanazini, sio kwamba hatuwafahamu. Na kuna wengine ambao wanazini na hawa wachungaji wanaoalika. As you can see pale Kenya, kuna jamaa mmoja hivi karibuni amefunua wanaume karibia 10 ambao wamekuwa wakitembea na mke wake, na huyo mwanamke ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini kuna binti mwingine wakati wa nyuma alikuwa akilalamika kwamba ndoa yake inataka kuvunjika kwa sababu ya siri zilizovuja kwamba kuna mchungaji ambaye alimwalika akawa anatembea naye. Sasa huu ni ushetani ambao umejaa miongoni mwao. Wengine wao wana mikataba, wamechukua mikataba ya kuzimu, wamejaza, wamesaini kwenye fomu, wanamtumikia shetani wakiwa dhahiri kabisa. Wengine nyimbo zao wanafundishwa na watu waliokufa ndotoni. Wengine nyimbo zao zinatokana na nguvu ya mababu, yani mizimu. Na kuna wengine wamejaza mikataba ya Freemason. Kwa ni watu ambao wapo makanisani lakini wanamwimbia shetani na wanawakokota wengine kumwabudu pamoja na kumtukuza shetani. Wengi wao nyimbo zao wanazoimba ambazo wewe ukisikiliza unaona zinakujaza nguvu, baadhi yao huwa wanapata hizo nyimbo kutoka kuzimu, zinatungwa kuzimu. Anaenda kule anafundishwa kwamba imba hivi na hivi na hivi na hivi, na akiimba unaona inapata kibali, lakini sio kila kibali ni cha Mungu. Sasa ninazungumza tena na waimbaji wa nyimbo za Injili, kumbukeni kule Mungu amewatoa kabla hasira ya Mungu haijawaka kwenu na kudhihirisha mambo yenu yote pamoja na kuwashusha chini. Siku ya hukumu itakuwa ni siku ya kila kitu kuwekwa wazi. Mungu awasaidie na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Hawa ndo wanatuharibia Injili, wengi wao wanatuharibia Injili. Shalom.